Kwingineko, baada ya kubainika kuwa watu 18 kati ya wale 36 waliouawa katika kaunti ya Mandera hapo jana ni wenyeji kutoka kaunti ya Nyeri, maswali yanayoibuka ni vipi kundi hilo likasafiri hadi kule Mandera kufanya kazi kwenye timbo. Aidha, viongozi wa kaunti walikutana mapema hii leo na viongozi wa dini za Kiislamu pamoja na za Kikristo kujaribu kudumisha amani kutokana na hofu kwamba huenda baadhi ya vijana wakaamua kulipiza kisasi. Carol Nderi anaarifu kutoka kaunti ya Nyeri.
Siku ya pili na uhalisia wa mambo unaendelea kudhihirika hapa Chaka, Nyeri. Kwa waathiriwa 36 waliofikwa na maafa kule Mandera, 18 wametoka hapa katika kaunti ya Nyeri na kupelekea wengi kuuliza mbona wakaiacha kazi hiyo hiyo ya timbo hapa katika eneo la Chaka na kusafiri mbali hadi Mandera kufanya kazi hiyo ya timbo. Ndilo swali vinywani mwa wengi kwamba ni vipi wote waliouawa walitoka hapa Nyeri kuelekea kwenye timbo la Mandera. David Mwangi amerejea leo kutoka Mandera, bado hajaamini kuwa alinusurika kifo baada ya wenzake kuuawa japo katika timbo tofauti. Anasema alipata nafasi ya kusafiri kwa gari la miraa na anaapa kutorudi Mandera.
Lakini usiku ndio wanakujaga kitu kama saa 7 hivi, saa 8. Saa ile mmeshikwa na usingizi, mnastukia tu. Saa ingine wanakujaga wanatustua na risasi, lakini hawagusi. Kuna kugusa. Unastukia tu wamepiga risasi. Tuseme kama hii kabila ya gari, juu hao ndio wako huko wengi. Saa ingine unastukia kama ana slap askari na hakuna huyu mtu mahali tapelekwa na wewe ji.
Japo kuna timbo la mawe hapa Chaka, vijana wengi wanavutiwa na malipo mazuri kwenye timbo za Mandera.
Pafuti tulikuwa tunalipwa 20.
Majonzi na uchungu unaohisiwa na jamaa na marafiki wa waathiriwa wameibua taharuki kuwa huenda baadhi ya vijana hapa wanataka kulipiza kisasi. Minong'ono inayowafanya wakuu wa kaunti ya Nyeri kukutana na viongozi wa dini za Kiislamu na Kikristo kwa mashauri.
Hakuna sura hata moja inatuambia sisi ambao ni Waislamu tupigane na majirani wetu, tupigane na makabila fulani ama tupigane na watu gani.
Is a moment when we should come together and we stand tall as Kenyans.
Tunasikia Governor wa Mandera had some information. And of course, if they have been sitting there like the way we sit here, maybe those situations would have been arrested.
Kuna mikakati ya kuandaa misa moja ya wafu kwa waathiriwa wote huku mipango ya kusafirisha miili kutoka Nairobi hadi hapa Nyeri ikiendelea. Carol Nderi, KTN, Kieni, Nyeri.